Hello, mambo vipi watazamaji? I hope mko poa. Leo ni vibe kali, tuko Idaho Boaz hapa, tunakuja kupiga mastori na watu mbalimbali. Leo tumekutana na kiongozi wa vijana wote wa Idaho, tuseme Babondo, tuko naye hapa. Nitampa muda wa kujitambulisha, tutajua mengi zaidi. Mambo vipi kiongozi?
Poa, poa.
Uko sawa?
Ndio.
Sawa, labda watazamaji wakujue kwa majina, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa William Msenwa na kwa nafasi yangu ya utumishi mimi ndiye mwenyekiti wa vijana Babondo ndani ya ardhi ya Idaho.
Okay. Sawa, kiongozi wa vijana wa Babondo Idaho, nadhani una kazi kubwa ya kuongoza vijana. So labda una muda gani kwenye hiyo nafasi yako ya uongozi?
Kwa sasa hivi nina muda wa miezi 10. Nitafikisha mwaka mmoja itakapofika mwezi wa 8.
Okay. Sawa. Wewe ni kiongozi ambaye unafanya kazi nzuri. Labda tuzungumzie kidogo tu changamoto kuongoza vijana, unaiona iko wapi? Labda unachia kamera.
Yeah. Changamoto ambayo iliyopo ya kuongoza vijana si sana kivile kama una kibali machoni pako. Mimi nimeshukuru Mungu kwa sababu nina kibali machoni pao wao. Chochote ambacho tunachokisema wao wanakuwa wanatusikiliza. Tukiambia kwamba tufanye michango kwa ajili ya kitu fulani, wanakuwa mstari wa mbele kufanya hilo jambo yani. Kama kuna msiba hivyo na kunatakiwa kufanyia michango kwa ajili ya kuwezesha mazishi, wanasikiliza na wanafanya vile ambavyo tunawaambia. Kwa swali lako ni kusema kwamba changamoto zipo lakini si sana kivile. Ya, mema ni mengi kuliko changamoto.
Okay. Sawa. Kijana wako leo anafunga harusi, labda una kitu gani cha kuzungumzia kuhusu hilo ambacho kijana wako amefanya Muta Siwatwa?
Kweli bila shaka Muta Siwatwa amefunga pingu za maisha leo na tunamtakia kila laheri katika maisha yake mapya. Ameanza maisha mapya katika ndoa na kuna ugumu katika kuanza kitu. Hivyo tunamwombea baraka kutoka kwa Mungu, lakini pia tunamtakia kila laheri katika safari yake ya ndoa.
Sawa. Vijana ambao bado hawajafikia hii hatua, labda unaweza kuwaambia neno gani la kuwashauri?
Vijana ambao bado hawajafikia hatua hii ya kufunga pingu za ndoa, ningesema kwamba wawe na utaratibu na kuoa si jambo la kwenda nalo haraka sana. Kwa maana ukioa vibaya maisha yako yanaharibika yani. Ukioa vizuri maisha yako yanakuwa vizuri. Kwa hiyo wamuombe Mungu, wamtangulize Mungu katika kuchukua maamuzi ya kutafuta huyo mwenzi wako, lakini pia uchukue hekima sana ya kumuelewa huyo mtu ambaye utakaishi naye katika maisha yako yote, awe mtu wa kufanana nao na wewe yani.
Sawa. Watazamaji, huyu hapa ni kiongozi wa Babondo Idaho, huyo ndio kiongozi mkubwa. Tunapiga naye mastori. Sasa kiongozi, labda tungetamani kujua, nasikia hapa kuna timu tatu za Wabembe, Okapi, Boazi na nyingine moja. So sometimes kuna kuwaga uhasama ule wanashindana vijana. Kwako hiyo unaituliza vipi kuona vijana wako kuna muda wakiwa kwenye game wanabebana, mambo yanakuwa mengi. Kwako hii inakuwagaje?
Bila shaka ndugu mtangazaji, hapa kuna timu tatu za mpira hapa. Ya kwanza ni Boaze, FC Okapi na FC Alpha. Kweli wanakuwa na ubishi mwingi sana na wanakuwa ni zaidi sana timu ya FC Boaze na timu ya FC Okapi ni timu pinzani, na tunatambua hilo kabisa. Kwa kutaka tuone sasa nani ni mkubwa kati yao, ilikuwa mwezi wa 6 tariki 15 tuliandaa mashindano makubwa sana ambayo yalicheza FC Boaze na FC Okapi, na mashindano hayo Okapi ilishinda FC Boaze kwa mabao 3-2 na ikachukua lile kombe, mambo kama hayo kabisa, na ikaonekana Okapi ndo timu bingwa wa hapa kwetu Idaho.
Asante sana. I say mambo ni mazuri, mambo ni matamu, tuko kwenye vibe kali hapa Idaho Boazi, tunapiga mastori na kiongozi wa vijana au tuseme kiongozi wa ujana kwa lugha za nyumbani. So tunapiga mastori naye, lakini pia tunamaliza kama hivyo. Hapa ni Idaho, watu kama unavyoona ni wengi. Leo ni wedding ya Bwana Muta Siwatwa. Na sina la ziada, labda nimpe neno la mwisho la kuongea na watazamaji wetu jioni ya leo.
Yeah. Ningependelea watazamaji wote ambao wanaotutazama kwa wakati huu ni kusema kwamba leo ni Jumamosi. Jumamosi ijayo ya tariki 29 Mahali kama hapa jinsi mnavyoona, waonyeshe mahali kama haya, mahali kama haya tena, mida kama hii, mida saa 11 hadi saa 7 za usiku kutakuwepo sherehe nyingine ya vijana Babondo hapa kwetu Idaho. Kwa hiyo watu wote wanaalikwa, vijana wote wanaalikwa. Kwa wale ambao bado hawajaweka michango yao, tukiomba kwamba tafadhali sana mfanyeni hivyo, kwa sababu bila michango hakuna lolote lile ambalo linaweza likafanyika. Kwa hiyo mchango wako ndio nguvu zetu za kufanikisha hiki ambacho tunachokiandaa katika siku hiyo.
Asante sana watazamaji, nadhani mmesikia kiongozi alivyosema na tumeupiga mwingi kama hivyo. Tunashukuru kwa muda wako kiongozi, Mungu akubariki sana. Tunamaliza kama hivyo. Mimi ni Shabani Osée Ngena S Mane behind the camera, tuko na bwana Ali Baba. Tuna la ziada, tuko bien, bye bye.